Hao ni baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mleni wakishiriki moja kwa moja msaragambo wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa. Lengo ni kuweza kupata zahanati katika mtaa wao. Wenyewe wanasema kwamba wametembea umbali wa kilomita 9 kuweza kupata huduma ya afya. Wakazi hawa wa mtaa wa Mleni wanasemaje hasa kuweza kuonyesha ishara ya kushiriki zoezi hili?
Kwa majina yangu naitwa Rukia Hamisi Bakari, ni mkazi wa Mleni Mashariki. Kwa maana hiyo tumejitokeza wanawake na wanaume kwenye huu msaragambo ili tukizi huduma zetu ambazo zitatufikia hapa Mleni Mashariki. Changamoto niliyoipata ni kutokana na umbali wa zahanati, kwa sababu niliumwa nikiwa mimi kama mama mjamzito. Niliumwa takribani masaa 2, sijajua kwamba nitajifungua muda gani. Na kutoka hapa mpaka huko nilipofika ikawa nguvu pia zimeniishia. Kwa maana hiyo nikapitia kwa kutumia uzazi wangu, nikazaa uzazi kwa kutokana na operation. Na light ingekuwa kwamba kwa mfano ingekuwa zahanati ipo karibu na madaktari wapo karibu, na naamini ningepata msaada.
Naitwa Ali Mdeme, ni mkazi wa Mleni, kata ya Mzizima, jiji la Tanga. Kama unavyoona mazingira, sisi tuko ndani ya jiji la Tanga. Kutoka hapa tulipo hadi jijini pale Tanga nauli shilingi 400, lakini tuko ndani ya jiji, hatuna maji, hatuna umeme. Ndio kama zahanati tunajitolea sisi wenyewe. Ingekuwa tuna vyombo vya kufuatilia maji tungechimba sisi wenyewe, lakini hatuna mitambo. Tumejitolea kwa nguvu zetu. Serikali wameona tuna jambo letu, wamekuja kushiriki na sisi. Twashukuru Mungu kwa hilo. Lakini kero kubwa sana ni maji, alafu tuko ndani ya jiji ndio inatuuma. Tumepewa jiji hewa au tuko Mkinga sasa tuelewi. Ndani ya jiji naona na uhakika mtaa huu ndio wa kwanza ambao uko jijini afu hauna maji wala umeme. Hii ni changamoto kubwa sana, naomba mtufikishie. Mkuu wa wilaya katuonyesha nia, ni mgeni lakini naona huyu tutaendana naye sawa.
Tunatoka huduma ya afya hapa ni mbali sana hapa na Amboni, mafuriko kule. Alafu kutokana na hali zenyewe za uchumi ni ngumu, mtu unatembea na miguu. Sasa unaenda kutokana na wazazi, saa ingine unakuta wanabanwa njiani, wanaishilia njiani, wanazaa njiani. Kuna wengine wanakuta wanafika mpaka akifika hospitali kuwa mtu kashakuwa kachoka sana. Kwa hiyo mpaka akipata huduma na maana inakwenda ni muda mrefu, au anakuta anakufa njiani.
Naitwa Bakari Maulidi Hamisi Mnyeto. Sawa. Tunashukuru kwa huduma ambayo kwamba tumeipata, maana ni kero ya muda mwingi. Tumepambana sana lakini alikuwa tusikilizwi. Mpaka muda huu tunashukuru Mwenyezi Mungu tumesikilizwa, na mpaka unavyoona wananchi wamejitolea kwa kiasi hicho walichokiona.
Mganga mkuu wa jiji la Tanga yeye anaeleza changamoto ya wakazi wa mtaa wa Mleni waliokuwa wanaipata na nini ambacho kimewasukuma kuweza kufanya zoezi hili.
Naitwa Dr. Charles Guya Mkombe, mganga mkuu wa jiji la Tanga. Hapa tuko katika mtaa wa Mleni ambapo tunajenga kituo cha zahanati ya mtaa. Wananchi wa kijiji wa mtaa huu wamejitokeza kwa wingi, na sisi kama halmashauri tukiongozwa na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya tumekuja kuwaunga mkono kwa kushirikiana nao katika kuchimba msingi. Hapa tunategemea kujenga jengo la OPD ya kisasa. Hili jengo litakuwa na maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuhudumia wagonjwa wale wa nje, eneo la pili ni RCH, na eneo la tatu itakuwa ni kwa ajili ya wazazi ambao wanajifungua.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa yeye anasemaje mara baada ya kushiriki zoezi hili la kuchimba msingi?
Atakayetibiwa ni wewe, mwanao, mjukuu wako. Kuna wengine huwa wanasema uzazi mimi nimemaliza, hata wewe mwenyewe unaweza ukaugua. Niwaombe, tunapokubaliana kwenye shughuli za maendeleo, ni vyema tujitokeze tufanye hizi shughuli za maendeleo. Tulituambia tuanze sisi kufanya hii shughuli. Tukifanya hii shughuli, tukifika kwenye jamvi kuna fedha tutaletewa. Sasa hiyo fursa ya hizo fedha tusije tukazipoteza, ni vyema tukaendelea kulikimbiza hilo. Kwa ni waombe, tulipokubaliana na kama tutaitana, ni vyema tujitokeze tufanye hizi shughuli za maendeleo na mwisho wa siku mji wetu uweze kukua. Lakini pamoja na hilo, Mleni kuna changamoto sasa ya kugawa maeneo ovyo. Naombeni tuache hiyo biashara. Huu mji unakuwa, kuna vijana ambao tunawazaa leo wanahitaji maeneo. Sasa sisi kwa utaratibu, wawekezaji Wanachowekeza hatuoni kama kina faida kubwa sana kwetu. Tunagawa maeneo ovyo na mwisho wa siku tutaanza kulalamika hatuna maeneo. Ninaomba hiyo biashara kugawagawa maeneo ovyo ife. Mwenyekiti.
Hatua hii inaonyesha wazi uhitaji wa wakazi wa mtaa wa Mleni. Ndio maana wameshiriki kwa siku ya leo zoezi hili ambalo litaweza kufungua fursa ya kupata huduma ya afya kwa ukaribu zaidi. Langu jina ni Dominic Maro.